Kwa majina yangu naitwa mkaguzi wa Jeshi la Polisi Tanzania Karata Hassan Karata, ambaye ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani hapa wilayani Mbulu. Leo tumeweza kufanya ukaguzi wa pikipiki zote ambazo zinatumika na wa viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi. Na ukaguzi huu ni kuzingatia kwamba kuhakikisha kwamba vyombo vya moto ambavyo vinatumika na viongozi hawa vinakuwa vyombo vilivyopata sheria na utaratibu. Tumekagua zaidi ya pikipiki 435, lakini kuna nyingine ambazo hazikufika, lakini tunaendelea na ukaguzi huu kuhakikisha kwamba kila chombo cha moto ambacho pikipiki kupitia hii wiki ya nenda usalama kwa usalama barabarani kuhakikisha kwamba kila chombo tunakagua. Kwa hiyo tukawasiliana na viongozi wa wilaya wa chama kuwataka waitishe pikipiki zote, na kweli tuwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi, katibu na pia na viongozi wengine mbalimbali ambao pia wametusupport sana kuhakikisha kwamba swala hili la ukaguzi tunalifanyia kazi kamilifu. Vyombo vyote tumevikagua. Nilianzia asubuhi kule wilaya Mbulu vijijini na hatimaye baada ya saa 8 nikaja huku Mbulu mjini, lakini kuna madhaifu ambayo tumeyapata kwa baadhi ya madereva ambao hawana leseni na kuna baadhi ya madereva ambao wameshindwa kuweza kuhakikisha kwamba pikipiki zao zinafuata sheria na kanuni za usalama barabarani, kuhakikisha pikipiki zao zinakuwa ziko vizuri kwa ajili ya matumizi ya barabara. Lakini pia tumewapa ushauri madereva hawa, tukawataka nao watoe maoni yao, wakaomba jeshi la polisi kwamba tuhakikishe kwamba tunaletea mafunzo, na tumeahidi kwamba tutaletea mafunzo na wale wote ambao hawana leseni za udereva tuhakikishe kupitia mafunzo ambayo tutaleta kupitia vyuo vilivyosajiliwa serikalini ambao vipo kwenye mfumo mzuri viweze kuja kutoa elimu na kuhakikisha kwamba pia wadau hawa wa pikipiki hizi kuweza kupatia mafunzo na kupata leseni zao. Lakini pia baadhi ya mapungufu kwamba kuwa na tairi chakavu. Tairi chakavu, tairi zimeisha, tumewashauri pia ndani tumewapa siku 2 kuhakikisha kwamba tairi wanaweka tairi mpya, ambao hawana side mirror wanaweka side mirror vizuri ili kuhakikisha wanapokuwa barabarani pia wanavaa helmeti na pia kujiepusha kupakiza abiria zaidi ya mmoja. Haya yote ni kwa lengo la kuhakikisha kwamba jeshi la polisi tunasimama kamilifu kuhakikisha tunalinda raia na mali zao. Maana kupitia pia elimu hii, ukaguzi huu utapelekea kupunguza idadi kubwa ya ajali katika wilaya yetu hii ya Mbulu. Katika kikosi cha usalama barabarani tuhakikishe tunakuwa na tunapunguza idadi ya ajali na ikiwezekana pia tuhakikishe ajali zinapotea kabisa. Lakini pia tumewashawishi baada ya kupitia ukaguzi huu kuwapatia pia stika ya usalama barabarani, kuhakikisha kila mmoja anapata stika ya usalama barabarani. Lakini yule ambaye pikipiki yake haiko vizuri tumempa maelekezo nini cha kufanya, na baadaye atalisha pia pikipiki kuikagua vizuri na kumpatia stika ya usalama barabarani. Zoezi hili ni endelevu. Tumeanza kwa hawa ndugu zetu viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na pikipiki hizi nadhani Mheshimiwa Rais alizitoa kwao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zinatoa huduma kwa wananchi. Lakini pia leo tumesema kwamba hata kama wamepotea pikipiki hizi ni pikipiki ambazo zina malengo makubwa, hivyo tunawataka waziheshimu sheria za usalama barabarani na kuhakikisha kwamba kupitia pikipiki hii wawe vioo katika jamii. Pikipiki ziwe pikipiki zenye kusimama kamilifu na kuhakikisha pia pikipiki zinakuwa na bima. Baadhi ya nyingi zimekuwa na bima, lakini baadhi ya vipengele vichache wamekosa, lakini tumewapa marekebisho, lakini asilimia kubwa wamekuwa na sifa nzuri, wana leseni, wana bima na baadhi ya vitu ambavyo vinastahili kwenye barabarani vyote wamekizi vigezo hivyo. Mimi nimshukuru sana pia hata mkuu wetu wa wilaya na viongozi mbalimbali ambao wako kwenye Chama cha Mapinduzi kwa hatua hii, na kuambia kwamba hawa wanaotumia vyombo vya moto hivi kuhakikisha kwamba wanakuwa wakamilifu na wanatii sheria ya usalama barabarani. Mungu awabariki sana. Pia wananchi, tunaendelea kutoa stika kwa wananchi wetu wa Mbulu wengine tofauti na watu ambao wa Chama cha Mapinduzi au viongozi ambao wamekabidhiwa pikipiki hizi na wananchi, magari yote mifumo ile ipo kwenye mfumo wa inspection ule, ukiingia unapata stika ya usalama barabarani na unaleta gari yako tunalikagua kuhakikisha kwamba tunaijenga Mbulu wetu na kuhakikisha ajali Mbulu, ajali bila ajali Mbulu inawezekana. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Kwa majina yangu naitwa Grace Crispin Yaule, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbulu. Kwa maana hiyo leo tulichoweza kukifanya ni kuwaita makatibu wote wa jumuiya za chama, katibu mwenezi na katibu wa Chama cha Mapinduzi kuja kupata elimu ya usalama barabarani. Lakini tuna kila sababu ya kulishukuru Jeshi la Polisi Tanzania, lakini hasa katika wilaya yetu ya Mbulu, pale tulipoenda kuwaomba kwa ajili ya kuja kutoa elimu ya usalama barabarani, wakawa na utayari. Kwa maana hiyo, kwa kupitia jeshi la polisi wilaya yetu ya Mbulu, kupitia mtumishi wake ambaye kimsingi tumefanya naye kazi toka asubuhi mpaka majira haya, Mr. Kalata, ameweza kutupa ushirikiano mkubwa sana pamoja na waandamizi wake. Kuanzia asubuhi tulienda kukagua pikipiki pale Mbulu vijijini, na baadaye tumekuja kukagua pikipiki katika wilaya yetu ya Mbulu mji, kwa maana wilaya ya Mbulu, lakini katika jimbo hili la Mbulu mji. Kwa hiyo tumekagua hizi pikipiki, lakini tunaendelea kumshukuru Mungu, pikipiki zimeonekana kuwa na uimara mzuri, lakini bado tumeendelea kupokea maoni na ushauri kutoka kwa DTO wa wilaya yetu, maana yeye aliweza kuelekeza kwa zile pikipiki ambazo tairi zimeisha, betri inaleta shida, breki zinaleta shida. Amekuwa mstari wa mbele kuwaelekeza ndugu zetu. Hiyo inatusaidia kulinda uhai wa watumia hivyo vyombo vya Chama cha Mapinduzi, pamoja na watendaji wetu watano kutoka kila kata wamefurahia sana kupata hiyo elimu. Nini maana yake? Tumeenda kuwajengea uwezo hawa ndugu zetu kupitia Mr. Kalata. Amewaelekeza ya kwamba wanapaswa kutunza hivi vyombo vya Chama cha Mapinduzi ili viweze kutumika wakati wote vikiwa viko imara zaidi. Lakini zaidi sana imetusaidia, unakuta mtu tairi imeisha, yeye alikuwa juu kama tairi imeisha, wameambiwa hizo tairi zimeisha, kwa hiyo lazima wanunue tairi mpya. Kwa hiyo unakuta wanaikagua pikipiki, wanabainisha changamoto na wanawapa wale viongozi na kuwaambia waende wakafanye marekebisho. Lakini zaidi sana tunafanya nao kazi. Tunafanya nao sana kazi wenzetu wa jeshi la polisi. Kwanza kazi yao tunajua ni kulinda raia na mali zao, lakini pia kulinda raia wawe na usalama zaidi katika utumiaji wa hivi vyombo vya moto. Lakini zaidi ya yote, nina kila sababu ya kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ametupa watumishi wazuri sana ambao sisi tunashirikiana nao vizuri kuhakikisha mali za raia wetu zinatunzwa vizuri na afya zao kwa maana ya usalama barabarani. Kwa hiyo vijana wako vizuri. Lakini
Naitwa Faustin Bosta Ngaida, mimi ni katibu wa CCM kata ya Bunyoda. Naishukuru jeshi la polisi kwa ukaguzi wao mzuri, lakini nimepewa maelekezo na maelekezo nimeyachukua. Yangu ina makosa ya upungufu wa kutokuwa na tairi ya mbele imeisha. Kwa hiyo nimeshauriwa ninunue tairi nyingine nibadilishe. Jeshi la polisi kwa kazi kubwa iliyokuwa inafanyika hapa ya ukaguzi wa pikipiki zetu hizi kwa ajili ya usalama wetu sisi raia na kutoa elimu ya leseni na stika.
Kwa majina anaitwa Judith Shabani, natokea kata ya Endagikoti. Nashukuru jeshi la polisi, Afande Karata kuja kutukagua. Tumepokea maelekezo na nitayafanyia kazi ili niweze kufanya shughuli zangu kwa usalama zaidi.